Habari za wakati huu ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika kipindi hiki, na leo upo na mimi Winfrida Wenceslaus Ngalu pamoja na mwenzangu.
Deborah Martin Kileo katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Leo tutaongelea kuhusu machine shop, yani tools au vifaa vinavyotumika melini na hata nchi kavu kwa ajili ya repairment. Tunavyosema hivyo repairment tunamaanisha kufanya welding, drilling, kukata metal na vingine tutajionea.
Lakini pamoja na hayo pia tutaangalia safety precautions, tutaangalia operation na tutaangalia hizi tukisema machine shop tunamaanisha nini, na je, hii machine shop je, melini ipo? Na kama ipo, hii machine shop ina umuhimu gani na precaution gani za mtu kuzichukua wakati anapotaka kufanya any operation katika machine shop yake?
Nitaongelea kuhusu safety ambazo unatakiwa uwe kama mtu unayeingia katika workshop machine area uwe umezikidhi. Hakikisha umevaa overall, yani PPE. Nikisema PPE inamaanisha personal protective equipment. Uwe umevaa overall, umevaa safety boot, umehakikisha nywele zako zimefungwa au hazining'inii, haujavaa hereni zinazoning'inia, hauna kibangili au pete. Unatakiwa tena kuhakikisha hauna loose, yani hiyo overall yako pia inatakiwa isiwe loose clothing kwa eneo lote, na hauruhusiwi kuingia workshop area ukiwa peke yako. Hakikisha uko wewe, kama ni trainee au ni assistant, mpo wote kwa pamoja kwa ajili ya safety. In case mwenzenu akipata shida unaweza kumsaidia kama group au kwa nyie wawili. Kitu kingine, hauruhusiwi kula maeneo ya workshop area, na pia unatakiwa ufuate masharti au manual. Usifanyie kazi equipment ambayo huijui. Lazima wewe unajua hii equipment inafanya kazi gani kwa muda gani, na unatakiwa uijue hiyo equipment kabla ya kuifanyia kazi.
Injinia aliyepita ametoka kutueleza vizuri sana kuhusu safety, lakini pia amesema kuhusu nywele zinazoning'inia kama hizi. Ni hatari kwa sababu nywele inayoning'inia kama hii inaweza kushikwa na sehemu ya mashine ambayo inazunguka. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana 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 sana, ndio maana inasisitizwa, na mimi nimepata somo zuri ya nywele zinazoning'inia. Kwa hiyo ninabidi nywele zangu nihakikishe hazitaning'inia. Lakini kwa leo hatutafanya operation yoyote, tutaenda kufanya illustration na kujua operation mbalimbali za hizi mashine. Tunaanza kwanza kabisa, tunaenda kuziangalia zile basics machines ambazo ni muhimu sana kuwa nazo katika machine shop. Kwenye machine shop kunakuwa kuna aina ya mashine mbalimbali kutokana na uhitaji na ile demand yako wewe. Lakini kuna zile very common machine ambazo lazima ziwepo kwenye kila machine shop kutokana na kwamba hizo mashine zinafanya operation ambayo ni very commonly and inakuwa ina demand kubwa katika any place ya kutumia hiyo machine shop. Mfano, tunapoongelea meli kama meli as a factory, tunasema kwamba tunataka tufanye design ya vifaa vidogo vidogo, au tunataka tufanye customization, tunataka tufanye au tunataka tu repair vitu vidogo vidogo tuvichonge, tutakuwa tunatumia hizi machine. Kwa hiyo hata melini pia tunaweza tukapata kuna small workshop ipo, haitakuwa na mashine kubwa kama hizi, lakini actually itakuwa na mashine ambazo zinaweza kufanya operation ambazo hizi mashine. Kwa hiyo kwa leo tunaenda kuzielezea hizi mashine, lakini kwa reference nzuri unaweza ukaipata reference kutokana na aina ya meli yako na workshop ambayo meli yako inayo. Lakini leo tutaenda kuongelea hizi mashine ambazo tunazifanyia illustration kama teaching models. Kwa hiyo tunaanza hii au hizi mashine hapa, hizi ni drilling machine, na tukisema drilling machine tunamaanisha kwamba ni mashine ambayo originally inafanya operation kubwa kabisa au special operation kwa ajili ya kutengeneza hole within a workpiece. Inatengeneza tundu katika workpiece ambayo tunahitaji. Hiyo ni first principle yake au first operation, lakini sio operation hiyo tu inafanya. Hii pia inaweza ikafanya operation kama boring, inaweza ikafanya operation kama counter sinking, counter boring, lakini pia inaweza ikatengeneza thread internally ambayo tunaita hiyo operation kama tapping. Hii ni aina gani ya drill? Kwa kuiangalia tu unaona kwamba ina fixed table.
Kama ina fixed table inamaanisha hii ni radial, na radial mara nyingi zinakuwa ni industrial drilling machine, kwamba hii drill machine ni kubwa sana, ndio maana unaona ina fixed table, na pia tunaona kwamba inakuwa ina large au inakuwa ina space ya kuhold spindle kubwa. Kwa hiyo hii mashine ni muhimu sana kwa sababu kila tunapotaka tutengeneze tundu lolote katika chuma chetu au katika workpiece yetu, tutabidi tutumie drilling machine. Kwa hiyo hizi zote unazoziona hapa, hizi ni drilling machine special kabisa kwa hizo operation ambazo nimetoka kuzielezea. Na hapa ndipo tuliposema pana table. Kama tunavyoona, hii ndio table yetu. Katika table ndo tunafunga vice. Vice ni device ambayo inaenda kushikilia ile workpiece yetu. Kwa hiyo hii vice inakuwa ina sehemu mbili, inakuwa ina fixed na ina adjustable jaw. Kwa hiyo kutoka hapa kuna hii handle ambayo hii unaitumia kuadjust sehemu ambayo utaenda kuweka ile workpiece yako. Kwa hiyo hapa katikati ndio uwazi wa kwenda kufunga ile workpiece yetu. Tutaifunga hapa, tutaishikilia na tutahakikisha tumeitight kabisa ile workpiece ili isiweze ku undergo mitikisiko yoyote vibration, kwa sababu hatutapata ile clear output result. Na kwa sababu ya hatutaweza kuzifanyia operation leo, tena kuonyesha mfano wa workpiece ambayo imefanyiwa drilled, imekuwa drilled. Hii ndio mfano wa workpiece yetu ambayo imetobolewa tundu. Maana yake hii imefanyiwa operation inaitwa drilling, imeweza kutengenezwa hole within the workpiece. Tumeshaona aina moja au common machine ambayo ipo katika kila workshop au workshop nyingi. Tumeona kwamba inatumika kutengeneza matundu na kufanya operations nyingine zote ambazo zinahusiana na yale matundu au zile holes ambazo drilling machine imetengeneza. Lakini pia hapa tunazo mashine nyingine. Hizi ni mashine gani? Hizi ni milling machines. Lakini kwa kuiangalia tu hii, utajuaje hii ni aina gani ya milling machine? Kwa sababu ziko milling machine za aina mbali mbali, lakini hii ni universal type, universal milling machine. Kwa sababu gani ni universal? Kwa sababu inaweza ikaperform both vertical operations as well as horizontal operation. Kwa upande wa mbele ina spindle ambayo iko vertical. Tukitaka tufanye operation yoyote ya kutengeneza chuma chetu kupitia vertical surface, maana yake tutatumia hii vertical head. Kwa hiyo kama tulivyosema, hii ni universal type ya milling machine, kwamba inaweza ikaperform vertical operations za milling machine, lakini pia huu upande pia wa nyuma tunaona kwamba tuweze tukafunga horizontal spindle. Kwa katika huu upande wa nyuma unaweza ukaadjustiwa ukasogea mbele, tukatumia horizontal kwa zile horizontal operations, lakini pia tunayo vertical head tunaweza kutumia katika zile operation za vertical. Na je, milling machine inatengeneza nini sana? Tumeona drilling inatengeneza hole. What about milling machine? Ni aina gani ya operation inafanya? Kwa zile workpiece au design ambazo ziko complex, ambazo tunataka tuzungushe kata katika fixed workpiece. Mfano tunakata gia. Sana sana hii milling machine inafanya operations nyingi sana ambazo pia zinaweza kufanyika katika mashine nyingine kama lathe machine. Lakini kuna zile common and special operations ambazo milling inaweza ikafanya. Mfano mkubwa sana ni kukata gia. Hii mashine inasifika sana kwa uwezo wake wa kukata gia na precise measurement katika kukata gia, lakini pia kwenye kufanya milling, zile milling plane, kufanya zile side milling, zote hizo tunaweza tukazipata katika mashine yetu hii ya milling machine. Na tunaona hapa ndipo kwenye spindle yetu, sehemu ambayo inazunguka ambapo tunafunga ile kata, na hapa hii ndio table yetu. Na katika table tulisema tunafunga vice. Hii vice ni special kwa ajili ya kuhold ile workpiece ambayo unaifanyia operation. Kwa hiyo hapa tukisha hold hiyo workpiece, maana yake tutachagua aina ya kata kutokana na operation ambayo sisi tunataka. Kama tunachonga gia, lazima tuhakikishe basi tunaweka form cutter ama tunaweka gear cutting tool. Na kama tunafanya side milling, Itabidi tuweke cutter za kufanyia side milling. Kwa hao utabadilisha different types of cutter depending na operation gani unataka kufanya. Na hii pia ni mashine muhimu sana katika machine shop. Kwa hiyo hizi zote hizi tunazoziona hapa mbele yetu, hizi ni milling machine, na kwa kifupi nimefanya introduction ya milling machine. Na hapa tunayo mashine muhimu sana ambayo kwenye machine shop nyingi wanaita as the heart of the machine shop. Kwa nini the heart? Tutaona. Hii mbele yetu au hizi mashine hapa tunaziita lathe machine au wengine wanaita center lathe machine. Ni mashine muhimu sana, ndio maana watu wengi au tuseme matechnician wengi wakapenda kuita the heart of the workshop au the heart of the machine shop. Kwa nini the heart? Kwa sababu katika hii mashine unaweza ukafanya operation zaidi ya 15 katika hizi mashine. Operation tofauti tofauti katika workpiece moja unaweza ukafanyia operation nyingi zaidi hata ya 15. Inategemea tu na zile cutting tools zako utakuwa nazo za aina ngapi. Kwa hiyo hii mashine ni muhimu sana sana sana, ndio maana tunaita au wengi wanapenda kuita the heart au moyo wa machine shop. Na tunaenda kuiangalia hii mashine kwa kifupi au briefly. Hii mashine lathe, je, inafanya operation gani au umuhimu wake katika machine shop yetu ni upi? Hii mashine kwanza imetengenezwa kwa mfumo ambao tunaenda kuzungusha. Sasa hivi tunaenda kwenye milling machine tunazungusha cutting tool au cutter, lakini katika mashine hizi tunaenda kuzungusha workpiece. Kile chuma ambacho inabidi ukifanyie kazi sasa hivi tunaenda kukizungusha, lakini tunaenda kuishikilia ile cutting tool. Kwa hiyo hii mashine inazungusha workpiece, lakini tunaenda kushikilia cutting tool ambayo ni tofauti au ni kinyume na milling machine ambayo tumeangalia hapo awali. Kwa hiyo katika mashine hii tuna huu upande ambao tunaita headstock. Na katika hii headstock tunaona hapa ndipo panabadilisha gia zote za mashine, utazipata hapa, inategemeana na operation gani ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo gia zote zimewekwa hapa na zimeandikwa according gia namba ngapi utumie unapokata au unapotaka ufanye operation ipi. Kwa hiyo hapa pana gia. Kwenye hii headstock tunapata gear mechanism, lakini pia kwenye hii headstock ndipo panapofungwa spindle. Spindle ndipo ilipo. Spindle tumesema ni ile pati ambayo inazunguka katika mashine. Kwa hiyo kwenye hii spindle inayozunguka tunafunga. Sasa huku tunashikilia workpiece, tunaishikilia na chuck. Hii hapa ni chuck ambayo tunaita 3 jaw chuck, chuck ya meno matatu. Kwa hiyo workpiece yetu tunaenda kuishikilia katikati ya haya meno. Na kwa nini unaona tumefunga zote, tumezifunga? Mfano mzuri ni huu hapa. Tunaona hapa workpiece tumeifunga kwenye chuck yetu. Hii ni workpiece ambayo tunaifanyia kazi, lakini tumeifunga kwenye hii 3 jaw chuck. Kwa nini sana sana tunapenda kuitumia sana au ni common? Inajulikana kama 3 jaws universal chuck au inaitwa 3 jaws, inaitwa 3 jaws independent chuck. Kwa nini ina majina hayo? Kwa sababu operations nyingi au workpiece nyingi sana sana round zinaweza kushikiliwa kwa kutumia meno matatu kama unavyoona. Lakini pia zile ambazo workpiece ziko na regular shapes ni rahisi sana kuziweza kuzifix kwenye chuck yenye meno matatu. Lakini sio hivyo tu, hatutahitaji tutafute tena center ya haya meno kwa sababu yenyewe ni self centering chuck. Kwa hiyo katika hii tukishafunga workpiece yetu, center automatically hii chuck ina uwezo wa kufanya self centering, ndio maana inaitwa 3 jaws self centering au inaitwa 3 jaws universal chuck. Kwa hiyo hivi ndivyo workpiece yetu ambavyo inafungwa. Lakini pia hii tuliokuwa tunaelezea, hii ndio headstock. Upande wa opposite na headstock tunapata tailstock. Hii tailstock yenyewe pia inakuwa ina tailstock spindle, inakuwa ina tailstock spindle, lakini hii sio ambayo inakuwa inazungushwa na mota. Hii kazi yake kubwa inafanya support. Kama una workpiece, hii workpiece ni ndogo, lakini kama una workpiece kubwa au yenye length kubwa, Maana yake tunataka tuisupport kutoka kwenye huu upande mwingine wa lathe machine yetu. Kwa hiyo mara nyingi sana hii inafanya support, ina support, lakini pia tunaweka huku center. Hii center huku tunaita dead center, na hii huku center ambayo itapatikana huku itakuwa ni live center. Hii center inatumika sana sana kwenye kualign ama kwenye kufunga hii kata yako. Kwa hiyo utaitumia hii center kuhakikisha kwamba kata unayoifunga inakuwa iko aligned kwenye center yake, kwa sababu utakapofanya operation unataka tupate uniform result kama unavyoona katika hiki chuma kwamba unavyokata, kwa sababu kinazunguka, tunabidi tupate uniform diameter. Kama inachonga kote ichonge uniformly. Ndio maana ni muhimu sana kutumia hii center ambayo ni dead center. Kwa hiyo hapa hii yote kwa pamoja inaitwa carriage. Hii yote ni carriage yenyewe inafanya movement ya kuweza inafanya movement ya kumove hii cutting tool, na hii ndo cutting tool yetu kama tunavyoiona, tumeshaifix hapa. This is the cutting tool, hii ndo cutting tool yetu. Kwa hiyo kwa mfano tuna workpiece ndogo kama hii, unaweza ukajiuliza mbona hii iko mbali, lakini hii ina move kwa operations. Tunazo handle hapa za kutembeza popote unapotaka iende mbele au iende nyuma kulingana na urefu wa workpiece yako. Kwa hiyo hii tool post kazi yake ni kufunga cutting tool. Kwa hiyo hii spindle inazungushwa na mota. Kwa hiyo hii mota ikizunguka itazungusha hii spindle, lakini tool post inakuwa ina hold ile cutting tool. Kwa kuona operation yake, kwa kuona jinsi parts zake basic, tuangalie inafanya operation gani. Kama nilivyosema awali, hii inafanya multiples of operations, operations nyingi nyingi sana, lakini zile muhimu, operations zote muhimu kama kufanya facing au smoothing, kusawazisha au kufanya smoothing ya chuma inafanya, inakata thread zote, thread za ndani na thread za nje, lakini pia inaweka mikunjo, lakini pia inatoa zile sharp corner, tunasema inafanya chamfering, inatoa zile sharp corners, lakini pia inapunguza diameter. Kama hii operation hapa tunaona kwamba diameter ya hapa na hapa ni tofauti, maana yake pia hii inapunguza diameter, ambapo hii process ya kusema kwamba inapunguza diameter kwa majina ya workshop tunaita hizi kama tapering. Kwa hiyo kama inafanya straight tapering, inategemea, inafanya operations nyingi. Kama hii process ilikuwa inafanyika hapa ni ya kupunguza diameter, kwamba diameter ya hapa ni tofauti na diameter ya hapa, ambayo hii process tunaita turning. Inaweza ikawa ni taper turning, ikawa ni straight turning, inategemea. Kama tunapunguza diameter conically tutasema hiyo ni taper turning, lakini kama ni straight tunaita hiyo ni straight turning. Lakini pia ina operations nyingi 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 zaidi ya hizo, lakini hizo nilizoziongelea ni zile common operations nyingi ambazo watu wanafanya katika lathe machine. Na hii lathe machine yako, maintenance kubwa, maintenance za kila mashine tunakuzizungumzia generally, how do we maintain hizi mashine, daily to daily maintenance, inspection zake tutaenda kuzizungumzia baada ya kuona mashine zote katika workshop yetu. Tumeona baadhi tu ya common machines. Machine kwenye workshop ziko nyingi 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 sana, inategemeana na output unayoitaka wewe. Kwa hiyo sisi tumetoka kuona zile basics machine ambazo ukifika kwenye workshop yoyote, hata workshop machine shop ya melini au yoyote ile, usipate kushangaa, upate kuwa na ile general au basics knowledge kuhusu hiyo mashine. Lakini kutokana na muda wetu tunaenda kuielezea hii mashine ya mwisho, na engineer hapa au mwenzangu engineer ataenda kuonyesha operation. Kwa hiyo hii tutaweza kuifanyia operation na kutokana na muda ataweza kuonyesha jinsi gani inavyofanya kazi. Hii mashine tunaita metal bend sewing machine. Tukisema metal bend sewing machine tunamaanisha nini? Ni mashine ambayo inatumia msumeno ambayo inaongozwa, inaendeshwa na umeme kuweza kukata vyuma kwa uharaka na kwa kurahisisha kazi. Kwa hiyo hii ni mashine muhimu sana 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 katika machine shop, kwa sababu Tuna kazi nyingi tunazozifanya zinahitajikana specific dimensions za vyuma. Kwa hiyo unapokuwa una vyuma au bando kubwa au urefu mkubwa wa chuma unataka upunguze kwa haraka kuliko anze kutumia grinder, inachukua muda. Hii mashine ni haraka na ni rahisi pia kutumia na inarahisisha kazi. Na engineer hapa ataenda kutuonyesha hii mashine inafanyaje kazi kwa ufupi. Engineer, karibu.
Asante sana engineer mwenzangu. Hii mashine kama tulivyoambiwa na engineer aliyetoka inaitwa metal band sewing machine. Ina band kwamba huu msumeno uko kwenye band, ni mrefu, una rotate. Kadri utakavyokuwa unaioperate msumeno unazunguka. Kwa hiyo kuna source ya maji inatumika. Maji yanayotumika hapa ni kufanya cooling kwenye hii metal band ili isiharibike. Kumbuka sewing machine ya kawaida tunatumia nguvu zetu, mikono, lakini hii inatumia umeme, kwa hiyo inahitaji cooling. Kadri inavyokata chuma inahitaji cooling. Kitu cha kwanza tutakachokifanya ni tunaanza kwa kuwasha, kuhakikisha kuipa power mashine yetu. Lakini sasa ukiipa power mashine yetu lazima uiwashe mashine kwa kukivuta juu hiki kibutton kimesha kuja juu. Kisha kuja juu, lazima uhakikishe una workpiece yenyewe ya kufanyia kazi, metal ya aina yoyote, iwe round, iwe ni box au square au rectangle, haina yoyote, imradi tu iweze kufit in na kufanya sewing ambayo tunaitaka. Metal piece yetu tutakayotumia leo ni hii round bar, tutaiset kwenye vise yetu. Hakikisha ukiiset iwe par, iwe direct proportion na sewing machine. Usiipeleke mbali sana au huku mbele sana. Hakikisha una kulingana na ile length ambayo umeiwekea. Kama unataka kukata length ya 3 cm au 2 cm kulingana na hitaji lako mwenyewe. Kwa sisi hatuna kadirio kamili, ila tutakata tu kipisi kidogo kuona hii mashine inavyofanya kazi. Kabla hujawasha mashine yako kuhakikisha sewing machine inafanya kazi, hakikisha umevaa gloves, kwa sababu kabla mwanzoni kabisa tulisema safety ya kuwa kwenye machine workshop lazima uwe upo na PPE. PPE ni personal protective equipment, kwamba umevaa overall, umevaa gloves. Kulingana na kazi tunayoenda kuifanya hapa, lazima niwe nimevaa gloves kwa ajili ya usalama. Baada ya kuset hapo, tutaingia kwenye mashine yetu kuisogeza hii vise ijifunge. Tunaisogezaje? Kuna aina mbili, kuna automatic, utaipress hapa, unaipeleka direction unayotaka iende hii vise. Kwa mimi nimeitaka iende direction hii, itaenda mpaka itakaposimama. Ukishahakikisha metal piece yako imenaswa na vise, una release sewing machine. Lakini kabla huja release, hakikisha huu msumeno uko umebakia sentimita kidogo sana kukaribiana na workpiece yako. Hivyo tutaipush. Kupush, tunashusha hii machine, tuna push pole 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 pole. Kadri unavyoendelea kukandamiza, uangalie na distance inavyoshuka. Inashuka, inaendelea kushuka. Distance tuliyosema tunaiachia ni kidogo sana. Kwa nini tunaacha hiyo distance? Kwa ajili ya kurahisisha hiyo blade. Kumbuka ukitakapoanzisha hii system kufanya kazi, hiyo metal band kufanya kazi, kufanya sewing, inazunguka, inazunguka, inazunguka. Kwa hiyo kadri inavyoendelea kuzunguka inashuka. Huwezi kuweka ianze kuzunguka kabla haijazunguka. Yaani mzunguko unatakiwa utokee kabla ya, ili kurahisisha cutting itokee vizuri na mashine yako iwe imefanyiwa sewing proportional kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utakapoianzisha pale pale, msuguano utakuwa mkubwa, itakata blade itakata vizuri, lakini sio consistent, haitakuwa na mcharazo mzuri. Tukishakata piece yetu, tutauona huo mcharazo kwenye workpiece yetu. Kumbuka, ukishaianzisha hii sewing band yako, hakikisha unaruhusu maji. Maji kama nilivyosema awali, maji yanasaidia kufanya cooling kwenye workpiece yako na kwenye hiyo metal band yenyewe, irahisishe ufanyaji kazi wa kukata metal piece yetu. Tutaiwasha.
Utaruhusu maji hapa. Ukisharuhusu maji kwenye blade yako, hakikisha speed unaiongeza ili kurahisisha ufanyaji kazi, usipoteze muda kukata workpiece. Kumbuka utakuwa na lundo la workpiece za kukata metal au metal zako utakuwa nazo nyingi, kwa hiyo utaongeza speed. Hii kinaonyesha mshale wa direction, huku ni ndogo kama mchoro unavyoonekana, huku ni kubwa. Kwa hiyo utaiongeza kadri unavyoona sewing machine yako inafanya kazi, unaiongeza kidogo kidogo kurahisisha ufanyaji kazi. Usiongeze sana, ipige makelele sana, weka wastani, huku ukiendelea kuangalia mashini yako. Ikiwa inakaribia kumaliza, unapunguza speed kidogo kidogo. Na hapo tumejiridhisha kwamba hii mashini imekata metal piece yetu yote, kwa sababu automatically yenyewe imereact baada ya kufika chini. Hii ni automatic, ndio maana tunasema inaitwa metal band sewing machine automated. Hii sewing machine hatutumii nguvu, na vice yetu inaihold hiyo metal au object yetu. Object iliyokatwa utaiangalia, je, imekatwa yote? Tutaichukua metal piece yetu, kweli imeshikatika. Ukiangalia mkato, ile smoothing tuliyosema imekata kote throughout, vile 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 vile, umeona? Kwa sababu mwanzoni tulianza vizuri, imefuata ile ile sewing centimeter tuliyoweka teeth yani. Huku kwenye hii metal band mashine yetu kuna namba. Hizi namba zina maana. Maana yake ni nini? Hii tooth ya hii metal sewing band yetu lazima uiwekee, unataka ikukatie kwa unene wa kiasi gani? Kulingana na metal yetu, hii metal ni ndogo sana. Kwa hiyo unene tulioweka ni wa kawaida, ila ingekuwa ni metal piece kubwa, lazima tungeiwekea namba kubwa kulingana na metal piece kama nilivyosema awali. Kwa hiyo hizi namba ni za muhimu sana, ndio maana mwanzoni sija show adjustment yoyote kwa kulingana na metal piece tulioikata. Baada ya kukata, hakikisha unafunga maji uliokuwa umeyafungua. Hakikisha unatoa hii object umekata kulingana na sentimita tuliokuwa tunaihitaji, utaitoa, utarudishia vice yako ilikokuwa, na kisha pazima hapo kuzima umeme wenyewe, na tutakuja kuzima source yetu ya umeme kwenye mashine hii. Baada ya kuangalia procedure na kufanya cutting kwenye metal band sewing machine, nitaenda kuongelea kuhusu inspection. Inspection, kwa nini tunafanya inspection na ni daily to day? Daily to day inspection ni inspection zinazofanyika kila siku. Huwa unafanya, unaitumia hiyo machine au hauitumii, ni lazima ufanye inspection kwenye mashine yako. Inasaidia nini inspection? Kuhakikisha iko hiyo equipment yako iko salama, inafanya kazi. Unaweza usio umeitumia equipment yako kwa siku kadhaa na ukakuta kumbe kuna tatizo, kuwe kuna loss of power kwenye machine au power source yenyewe haipo. Kwa hiyo unatakiwa uifanyie daily inspection. Tuna inspect nini? Tuna inspect kwa kufanya lubrication. Ukishatumia mashine yako lazima uifanyie lubrication. Lubrication inasaidia kupunguza friction na wear. Kitu kingine ambacho unatakiwa ufanyie inspection ni kuhakikisha hiyo mashine yako unaifanyia usafi. Usiache metal piece kwenye mashine yako, hakikisha unaisafisha. Inspection nyingine ambayo ni daily to day source, kama nilivyosema awali, unaweza ukawa hujaifanyia kazi mashine yako kwa siku kadhaa, kumbe power source haiko sawa. Kwa hiyo lazima uhakikishe hiyo mashine ina operate. Utaihakikishaje? Kila siku lazima uiwashe hiyo mashine yako. Unaiwasha, unaifanyia testing, kuiwekea metal yoyote, je, inashuka? Je, inapanda? Vice iko stable, table yenyewe iko stable, na operation zote je ziko stable, kujihakikishia.
Kama ambavyo engineer aliyepita ametueleza vizuri sana Kuhusu daily to daily maintenance, lakini yeye amezungumzia upande wa inspection. Ni muhimu sana kufanya maintenance kwa sababu tunataka hizi mashine zikae as long as they can withstand. Tuna increase lifespan ya mashine zetu pale ambapo tutakuwa tunazifanyia maintenance. Ni kitu cha muhimu sana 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 kuwekeza katika maintenance ya hizi mashine, kwa sababu pale ambapo tunazifanyia maintenance mara kwa mara, sio lazima mpaka zipate tatizo, lakini pia tunaweza tukatumia saizi dunia imeenda kwa teknolojia, tuna software za kufanya maintenance. Hizi software zinafanya planning ya maintenance schedule yetu iweje. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaita predictive maintenance. Kwa workshop yako ukitaka ikae muda mrefu, ukitaka operation iwe kubwa, lakini pia tuna increase ile production. Tunabidi tuwekeze sana katika maintenance, kwa sababu unapokuwa unataka tu faida, haushughuliki na maintenance, baada ya muda kutakuwa na breakdown nyingi sana na downtime zitaongezeka za mashine, kwa hiyo utapunguza ile production. Cha kunote katika yote aliyotuelezea engineer ni kwamba maintenance is a crucial key, ni pointi muhimu sana katika workshop yoyote. Kwanza kabisa ni safety, hiyo tumeisikia toka awali, lazima ulinde usalama wako. Tunasema safety ziko tatu kubwa. Safety ya kwanza kabisa ni self safety, safety ya kwako binafsi. Lakini pia tunasema lazima uwe na msaidizi, uwe na mtu. Safety ya jirani yako ni muhimu sana, lakini na safety ya ile machine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hizi safety tatu. Tumeona safety, lakini pia tumeona briefly introduction ya mashine muhimu ambazo zinapatikana katika workshop. Lakini pointi nyingine na ya msingi tumeona ni maintenance. Bila maintenance hakutakuwa na ile high productivity. Kwa hiyo hiyo alikuwa anaelezea mwenzangu, hizo ni daily to daily inspection ambazo kama mtu ambaye ana workshop yake au ni technician katika workshop anabidi azifanye hizo kwa umakini na kwa usahihi. Na pale inapotokea breakdown yoyote ya mashine, lazima uweze kuwa familiar na hiyo mashine ili kuweza kujua ni breakdown ya aina gani, kwa sababu hauwezi kujua tatizo ni tatizo gani kama hauwezi kujua operation ya hiyo mashine. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kujua operation ya hizi mashine ili inapotokea breakdown uweze kujua ni nini cha kufanya, ni maintenance gani ya kufanya. Lakini kikubwa ni documentation. Pale unapofanya kazi yoyote ya maintenance, lazima uweke katika maandishi, udocument kile ambacho umekiinspect daily to daily. Hii inakuwa reference pale ambapo tutagundua kuna tatizo katika mashine yetu. Ni muhimu sana. Kwa kumalizia, tungependa kuwashukuru wote kwa kutusikiliza na tunaomba muendelee kusubscribe na kuangalia kipindi chetu na kufuatilia kila episodi zetu tunazozitoa za kipindi chetu pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Mlikuwa na mimi Winfrida Wenceslaus Singalu pamoja
Deborah Martin Kileo, karibuni sana, msichoke kutusikiliza.
na tunapoelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, tunapenda kusema kwamba wanawake tunaweza, tunaweza na tunaweza tena. Kama unavyoona, sisi ni wanawake shupavu, hodari na tunaweza kuimaintain na kuoperate mashine katika workshop yetu hii. Lakini pia usivunjike moyo mwanamke unayenisikiliza, inuka, muda ni sasa, nafanya kwa vitendo.
Usikae chini, changamka.
Changamka.